Karibu kwenye Bongo Trend Exclusive, na leo tuko na my brother from another mother, wanamuita Dotto Magari influencer, mtu mwenye ubalozi wake mkubwa sana. Tunajua brother Dotto amekuwa sasa hivi wa moto sana. Kwanza nikupe hongera brother.
Hongera ya nini?
Muda mchache tu umetoka China, mambo yamekuwa mengi sana.
Bwana umeona ndugu zangu eh? Ah, familia baba Kizimkazi. Haya.
Yeah.
Ehe.
Umekuwa madili yamekuwa mengi sana brother Dotto, sasa hivi umekuwa balozi wa kampuni nyingi sana. Watu walikuwa mwanzo wanasema Dotto anaenda ata drop tu muda si mrefu, hizi ni kelele za muda mfupi tu.
Ngoja nikwambie, siku zote kwenye dunia, sawa? Alipangalo Mungu huwezi kulipangua, sawa? Sawa. Mimi tajiri yangu Mungu.
Kabisa.
Sawa. Na ndio maana siku zote nakwambia mganga Mungu mitishamba imani. Kama nataka nawe utajirike kama mimi nikupe namba za Mwenyezi Mungu, sawa, umpigie. Lakini mimi ndo tajiri yangu.
Sasa watu ambao wanakuzungumza mabaya Dotto, wengine wanasema huenda ni kitu ambacho umekitengeneza tu, lakini baada ya dakika chache kitapotea. Kila siku wanamuona Dotto anazidi kuwa mpya, madili yanazidi kufunguka.
Hicho labda unaongea wewe tu. Hicho unaongea wewe. Kwenye dunia hata wewe uliambiwa hapa ufiki. Kwenye ibongo nini sio tena Ufiki.
Bongo Trend. Sure.
Sawa, huko kidogo unasogeza bwana. Mnamhoji Mwijaku nani maadui kibao mnawahoji na hizi maiki zenu. Au mnataka kutufanya sisi tu koo lizimike nini wadogo zangu? Sogeza kidogo. Maana adui juzi umemhoji anapanda ndege. Maana Dubai hakuna kazi yote ya kufanya. Waarabu wenyewe hawafanyi kazi. Wako watu wengine kwenye nchi ile Wahindi.
Okay. Sasa kwa hichi ambacho kinaendelea Dotto Magari, watu walikuwa wanaona mara kadhaa wewe na Isa kama mlikuwa kama mnatupiana maneno, watu huko pembeni wakawa wanajiuliza hivi Dotto na bosi wake kweli kuna maelewano mazuri? Huenda ni attention tu ambazo kibiashara zinakuwepo.
Kwenye biashara lazima kila mtu awe mkali. Mimi na magari yangu hapa mdogo wangu, nishajipata na magari karibuni 7. Na mengine siyajui wanaendesha wahasibu, mameneja. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo ninavyoondoka gari zangu naziacha, lazima nikute zimeuzwa hata 3 2. Sasa kwenda tu China kurudi zisiuzwe hata gari moja, wakati mimi ndo nafanya watu wanakuja. Kwa nini? Ni sosi lo tatizo.
Lazima uulize.
Kabidi nimuulize vipi bingwa? Unafeli wapi? Au ibada ndo kimvuli. Si unanielewa? Ibada ndo kimvuli nini mwamba? Yani si unajua watoto wa mjini tuna vile vitu taikuni yani na kuangalia tu kisaikolojia yangu nilosoma. Unajua nimesoma sana Mzumbe Morogoro.
Ushajua.
Sawa, masters ya 4 hii. Kwa hiyo nikikuangalia tu kisaikolojia yangu najua wewe kimvuli tu. Kitu fulani yani kimvuli. Kwa hiyo nikamuuliza neno moja, vipi Isa unakwama wapi? Ibada ndo kimvuli, gari zangu leo mpaka leo zipo, alafu watu wananipigia wakija pale unaambia zishauzwa, kanunua nani? Mbona langu sioni kwenye simu? Unajua wewe unaiona kwenye simu eh?
Sure. Kwako imekuwa rahisi sana Isa kusema kwamba yeye ndo amekutambulisha, lakini wewe watu ndo wanajua Dotto kwamba
Nadhani nyewe ndio mnajua, mimi ndio nyewe mlikuwa mnamjua yule na usi wake.
alikuwa Tegeta huko.
Anashinda kwenye masofa kwa anaumwa pumu kila siku kifua. Kila siku anasumbua madokta anakula hela yake. Kumbe anaambiwa usikae kwenye masofa. Wewe afya yako bado. Si unajua alikuwa anachungaga punda tu Tabora huko. Kwa hiyo mimi nikaja nikamuevent mnasema kaje kumbrandi. Wewe una hela ya kifamilia. Sawa, tuitie huku kwenye mabati. Maana haya mabati tu. Sawa. Tuitie huku kwenye mabati tuzungushe tuangalie mabati yana faida. Ndio leo kaja kutajirika hivi magari kibao, hata ndugu zake anawanyima na roho mbaya kweli rafiki yangu. Ndugu yake kila siku anakuja na bajaji hapa. Dada yake kuzaliwa kila siku anakuja na Uber hapa bajaji mpaka wigi limepauka kwa upepo. Anakaa Kinyerezi huko.
Lakini Dotto si mtu wako karibu, unaweza kumshauri. Unaweza kumshauri.
Mwanangu, sasa kwenye maisha lazima uwe tuko mbio. Mimi mwenyewe nataka nimpige teki. Sawa? Kwa hiyo siwezi kuwa zobale, zobale zamani. Saizi sio zobale tena. Na gari 7 sinajitoa hata hapa kwenye maisha na kana maisha yangu natangaza mimi nauza. Mimi na watu.
Sasa hivi una V8 kaka. Mjomba mimi
Hii gari ya biashara ya matajiri siwezi kuongopea watu kama wasanii wako. Mimi mfanya biashara. Mimi gari yote ukiniona la biashara. Siwezi kusema saizi nina V8. Mimi naweza kuchukua gari ile lake si nyumba hii. Si bora nikajenge vibanda viwili vya chini kuliko watu fudenke nyumba zao za mikataba huko.
upangishe.
Gorofa mwaka 10 miaka 4 ukifa leo. Vipi babu? Si hataki kuifanya dunia itujue haraka. Wale si tushatambulikaga tangu zama zile. Kwa hiyo hatupendi kuwafanya watu wakae attention. Hiyo haitakiwi kwenye maisha. Usiwaweke watu attention. Utakuja kuzalilika kwenye maisha. Si umenielewa?
Sasa hivi kama wameanza kukuattack tena, Dotto ulioacha kabisa na kutaka ulikuwa hutaki kuzungumza nao.
Mimi niliwaacha. Sitaki kuzungumza kwa sababu mimi tayari nishajielewa, nishajipata kimaisha yangu. Wao si ndio nyingi. Mimi changu hichi kidogo kinanitosha sana. Sawa? Kikubwa chao kidogo cha barabu. Sawa mdogo wangu. Kwa hiyo mimi kinanitosha, wao ndio matawi ya makubwa wanakutana sio na kina nani, watu fudenke wenye nguvu nyingi ulimwenguni. Sisi kina hivi umaskini. Sawa, fukara shauriki. Sisi kinatutosha, lakini bado wakiwa na familia yao lazima wanizungumzie mimi kinywani mwake.
Na yule mwenzie.
Amefungua media, umeona media yake?
Ah, mimi sitaki kujua maisha yote hayo. Yote maisha tunamtakia kila laheri. Hata akifungua gereza. Sawa, tunamtakia kila heri, wafungwa wawe wengi. Ndio ujue sasa mimi ndo attention ya kiulimwengu. Hawawezi kupata attention ya watu kuangalia bila kumzungumzia mtoto wa mama Kizimkazi. Influencer. Naambiwa mimi mwizi, naambiwa si nilikuwa mlanguzi, si nina laana za watu. Yote napewa mimi binadamu mmoja. Nyie mshangai. Mimi yote hayo nabeba mimi kweli?
Kwa nini mjomba Doto?
Ningekuwa binadamu hali gani?
Kwa nini mjomba Doto? Kwa nini?
Yaani yote yeye kajuaje ghafla yangu yote?
Mpaka unaitwa tapeli.
Ya ulimwengu yote naambiwa mimi. Yaani yote kanijazia mimi na bado ana mengine hajasema. Sasa kwa mimi inabidi muangalie tu. Ndio dunia ilivyo. Sawa? Siku zote kinachosemwa ndo kizuri.
Sure.
Kwa hiyo wao si wanajua wana magorofa, wana watu wakubwa nini? Sawa? Lakini kila saa wananiongelea kwenye kinywa chao. Wewe mtu uko na familia unanitajamie.
Haya.
Ananisema kwa mabaya mengi. Kwa kipi sasa mimi na nini? Mimi bado nimepanga. Sawa.
Yeye kajenga.
Sasa unashindana na mtu aliyopanga.
Yeye kajenga na gorofa.
Wewe gorofa yako la mabilioni. Wewe kila kitu chako unachovaa cha mabilioni. Bado tena unanifuata mimi fukara, mtu niliopanga. Funguo yangu moja ya mlango. Jamani, which is populous you know. Una masters wewe kweli? Unawadhalilisha wasomi ujue. Yaani unahangaika na mtu sijui hata kuandika jina langu. Mwijaku jiheshimu, uniwezi. Uniwezi Mwijaku. Una masters, sema una kelele za kidunia, uniwezi. Acha bwana, uniwezi mdogo wangu, uniwezi Mwijaku, wewe forena. Sawa, mimi nimepanga. Funguo yangu ya nyumba moja, unashindana na mimi. Utaniweza kweli? Mimi sina gorofa la bii, sina uwanja wa maua, sina vijibwa. Wewe una vijibwa unafuga, kutwa vinaalisha kwenye kapeti. Wewe. Sasa subiri jioni lingine linaokuja.
Brother Doto. Sasa watu ambao wanakuzungumza mabaya Doto, wengine wanasema huenda ni kitu ambacho umekitengeneza tu, lakini baada ya dakika chache kitapotea. Kila siku wanamuona Doto anazidi kuwa mpya, madini yanazidi kufunguka.
Hicho labda unaongea wewe tu. Hicho unaongea wewe. Kwenye dunia hata wewe uliambiwa hapa ufiki. Kwenye ibongo nini si 10 ufiki.
Bongo trend. Sure.
Sasa huko kidogo unasogeza bwana. Mnamhoji Mwijaku nani maadui kibao mnawahoji na hizi maiki zenu. Au mnataka kutufanya sisi tu koo lizimike nini wadogo zangu? Sogeza kidogo. Maana adui juzi umemhoji anapanda ndege, yuko na familia yake, sio anaenda kudanga wote. Maana Dubai hakuna kazi yote ya kufanya. Waarabu wenyewe hawafanyi kazi. Wako watu wengine kwenye nchi ile Wahindi.
Okay. Sasa kwa hichi ambacho kinaendelea Doto Magari, watu walikuwa wanaona mara kadhaa wewe na Isha kama mlikuwa kama mnatupiana maneno, watu huko pembeni wakawa wanajiuliza hivi Doto na bosi wake kweli kuna maelewano mazuri? Huenda ni attention tu ambazo kibiashara zinakuwepo.
Kwenye biashara lazima kila mtu awe mkali. Mimi na magari yangu hapa mdogo wangu, nishajipata na magari karibuni 7. Na mengine siyajui wanaendesha wahasibu, mameneja. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Kwa hiyo ninavyoondoka gari zangu naziacha, lazima nikute zimeuzwa hata 3 2. Sasa kwenda tu China kurudi zisiuzwe hata gari moja, wakati mimi ndo nafanya watu wanakuja. Kwa nini? Ni sosi lo tatizo.
Lazima uulize.
Kabidi nimuulize vipi bingwa? Unafeli wapi? Au ibada ndo kimvuli.
Bongo Trendy TV.